Mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu, kama ilivyokuwa kawaida channel hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana na Salama, binti fulani, binti mrembo, binti fulani jicho jicho. Salama, vipi bwana, hali yako?
Poa, mzima.
Mzima bwana, umependeza mwenyewe hapa naona umetulia tu, hutaki maneno maneno sana na watu. Vipi kwanza, siri ya urembo ni nini kwanza? Naona sasa hizi umekuwa mrembo kweli.
Kujitunza tu na kuto kujiweka roho juu. Unajua kujiweka roho juu unazeeka haraka mapema sura.
Kuna watu wanajiweka roho juu Salama.
Majirani zangu.
Kina nani?
Sio nani huyo?
Nani? Hadija.
Huyo Hadija anavyojiweka roho juu. Maana unajiweka roho juu mtu mwisho wa siku ndio mifupa inakaa hivi mifupa. Unajua bwana, asikwambie mtu. Hata kama kwenye maisha huna hela ile hela kubwa, una hela tu ya kununua mlenda. Lakini ukiwa haupo roho juu, ndio kama sisi unavyotuona, si chakula cha maana mimi kusema oh nakula si chakula kwa siku na sasa nikatoka hapa nikaenda Mlimani City, sio kweli.
Unakula tu vyakula hivi vya kwetu.
Ugali na mlenda tuna vidagaa. Lakini unaona jinsi nilivyo. Unajua sasa mafanikio yangu nini? Kutokukana na nini? Na stress.
Sasa yeye amenyang'anywa mume, asikae na stress vipi?
Amenyang'anywa mume gani? Eji yake imepita. Mimi nachotaka nimwambie tu huyo dada, eji yake imepita saa hizi jamani. Hadija saa hizi hebu akae kwanza kwa ustaarabu. Sijui ameelewa. Kashakuwa mtu mzima yule. Saa hizi
Hebu ngoja. Hadija anaweza kana kuangalia. Angalia kule na wewe mwambie kama unamwangalia yeye, yani akuelewe kabisa. Maana nahisi kabisa anaweza sikuelewe.
Mimi nataka tu anielewe. Dada unielewe. Saa hizi ushakuwa mtu mzima wewe, sura ishakushuka. Saa hizi kinachotakiwa Mungu akupa huyo mtoto wa uzeeni, kaa naye mwanao mlee vizuri. Saa hizi aende Msanga Ngongele. Akachukue visamvu, ale dada ule zako visamvu ukae utulie. Kwanza jinsi alivyo, nimekaa nimesikia atataka sura nifanyie hivi, achukue vidole hivi, achukue vidole vyangu kabisa eti avikate. Hivi ananichukuliaje kwanza? Mimi nachotaka tu nimuulize huyu dada. Ananichukuliaje? Mimi sio eji yake. Mambo mengine mtu sidhani kwamba mtu anapokaa na kukuheshimu usione kwamba huyu ni chizi. Kama pale leo alichokitaka pale, kimfano yule ningempiga kibao saizi. Si nipo zangu mahakamani, nimeacha ugali wangu mimi kwa Juma. Naenda kukaa mahakamani saizi yupo monchwari ili iweje? Nikimpiga konzi pale nywele zote zinapeperuka zile. Hivi unaonaje zile nywele?
Ndugu yangu kama manyoya ya paka.
Ndio maana nakwambia yule kashafikia eji hadi nywele hazitaki hata kusukika. Mimi nimeweka nywele zangu hizi, yule dada anionea donge. Sasa na lolote sasa mwambie hivi, hizi naziona wiki ijayo nazibadilisha.
Na hizo nywele anasema yeye ni mvi. Salama, Hadija alivyokuwa anaviongea ni vitu vingi. Amesema yeye ana uwezo wa kuchukua kisu akakukatakata, alafu akakupaka pilipili. Fikiria yale maumivu ya pilipili inapoingia sehemu iliyokatwa na kisu.
Maana yake kwanza nicheke. Hivi nikuulize tu kitu kimoja. Mimi kama mimi nataka nitoke hapa, kimfano nitoke hapa nikamnyonge mama fulani. Nitatrendisha ili iweje? Huwezi kutrendisha. Naomba hivi siku zote ndio mimi naambia asijeke roho juu. Hata zidi mwisho wa siku hizi mifupa sasa tukaja tukaiona nje ili iweje? Yaani sasa hivi sipendi kujiweka roho juu kwa sababu anaongea kile kitu ni mtu ambaye anatatalika. Sasa kama ule mkano unavyotatalika ule ndio yeye jinsi alivyo Hadija. Sasa mimi napenda kumwambia, sio nimuite dada, sio nimuite mama mdogo. Napenda tu nimwambie kitu cha maana.
Bibi.
Na hisi kikongwe. Nimwambie tu kitu cha maana tu. Kwa sasa hivi akae atulie tu dada yangu, maana kimuita bibi na mwanakana nani? Unajua mambo mengine nayo. Utafanyaje? Maana ndio ulimwengu jinsi ulivyo. Watu wazima kutembea na watoto wadogo. Mwisho wa siku unamuita nani? Unamuita wifi. Kwa hiyo ni mama yako au bibi yako. Kwa maana mimi namwambia tu sasa hivi akae zake atulie. Sasa hivi mimi ninachokifanyaje? Ninachokihitaji. Yule dada sasa hivi akae zake atulie, afanye maisha yake. Aende zake huko Msanga Ngongele sasa hizi akae, akale zake kisambu afanye mambo yake. Ni hilo tu. Maana mambo mengine kutaka kutia na stress. Asinifanye na mimi nikokonyae kama yeye. Yaani kutaka kutangaza kitu yeye anekebilo juu, sio kweli. Afu yeye sio Mungu. Afu yeye sio kwamba eti yeye ni mtu kwamba ajitrendishe kwamba anataka kufanya kitu fulani, ulimwengu muangalie au serikali muangalie. Mwambie hivi ajaribu kufanya anachotaka kukifanya.
Anakuambia ana uwezo wa kukumanua, afu anachukua ile pilipili ndefu, zile pilipili kichaa zile, afu anamimina.
Ndio yale ninayokuambia, yule hanatatalika na ulimwengu huu na dunia. Ya nini kung'ang'ania mume jamani, mwanaume hakutaki.
Hivyo vitu havikutishi.
Hivi nitishe vya nini we? Niache kunitisha vile zile kwato. Vintishe vitu hivyo kunifanyia yeye kama yeye lili. Na kakiongea kinanitishaje sasa?
Akiweza kundisha kwa sababu utakapokuja ukifanya, hata wewe mtangazaji unajua watu wanaoniangalia pia wenyewe pia wanaelewa. Anapokuja ukifanya yule dada hicho kitu. Sasa nikwambie kitu kimoja, ndio yale unaambiwa hivi kwenye ulimwengu usipende kuongea kauli kabla hujataka kufanya kile kitu. Leo kaongea hivyo, sijiombei mabaya au simwombei kitu hicho kimfikie. Mungu ya Mungu mengi kaongea kitu kama hicho. Mimi ni binadamu, nimetoka menda zangu barabarani, nimekutana na wauni, niseme mfano. Wamenifanya kitu kibaya. Wewe hapo au mama yangu mimi au ulimwengu mzima watamchukulia nani aliyofanya kile kitu?
Khadija ndo kasema tatuma waone.
Sasa na kwa maneno maana kwenye hii dunia usipende kuongea kauli ambazo sio. Sasa hivi yule bibi yangu atulie, afanye mambo yake. Ikiwezekana aende hata kijijini. Kama yeye anavyotendisha kwa maanza kunipa pesa, mimi uwezo wa kumpa hela ninao.
We.
Huo uwezo wa kumpa mimi hela hata 500,000. Maana watu wengine sasa hivi nikwambie iliyoingia sasa hivi sasa. Hata hii mambo walokuja kutendisha usione hiyo, saa nyingine mama yake ana mikopo wale.
Okay.
Sasa kwa hiyo anakuja kwangu mimi wafanye kitu, kimfano mtu umshike vile anavyovizi wewe hivi, mtu una akili zako timamu, utoke kwako, utoke ndani kwako, utoke kwenu, ukae njiani kama hivi kweli, kuanzia asubuhi nivizie mpaka saa 7 mchana napita naondoka zangu sokoni. Kwa sababu gani unamvizia mtu?
Sijajua pale, yani nashangaa tu anasema
Hiyo sasa hivi ni kwa pale pale sio mapenzi. Sasa hivi anayotaka yeye nimpige pale aanguke chini bu, au nimng'ate ndii nyama niteme pembeni pu nimalize hapo, atendishe yeye nataka kulipwa. Maana sasa hivi watu kugombana kidogo mahakamani. Kidogo 500,000, ile 500,000 kabla hata sijampiga, mwambie aje aichukue aende akaanze maisha hata wapi huko kwao huko Mkulanga. Maana sasa hivi namuona yule dada yule. Tunapoendea sio pazuri.
na kwa nini njia anayokuvizia ni pale pale, kwamba yenyewe hakuna njia nyingine ambayo unaweza kukwepa?
Mimi ninapomshangaa hapo, mimi siwezi kuogopa njia ambayo ya karibu. Unabeba kwenye hii dunia kuna kitu cha kuogopa, lakini sio binadamu mwenzako. Mimi nitaogopa Mungu, roho yangu imesita nisipite huko. Kweli Mungu kanisitisha. Lakini njia nisipite kisa yule binadamu sio kweli.
Lakini leo mbona wewe sijakuona unakuwa mnyonge mnyonge pale, anakaribia naona unamwambia vile vile siku zote.
Na ndio maana nikakwambia pale, nikaongea mbele ya mama yangu kwamba mama yangu kaniambia, mimi mtu mmoja mwenye busara sana, ukija na mimi vipi taratibu. Ila siku zote kwenye dunia hata mtu, hakuna mtu hata mmoja anayezaliwa na kiburi, anayezaliwa na roho mbaya. Roho mbaya binadamu unafundishwa na kiburi na kufundisha binadamu mwenzako. Kwa maana hiyo wale wamenifundisha mimi kiburi cha kwanza kuongea mambo ya kashfa, kugombana vile mambo ya Uswahilini kama hivyo wanavyoishi wao, kanifundisha yeye. Si unakumbuka siku ile na mamake niliwajibu mimi? Tena nikawa naambia mamake, mama hivi sitaki nini? Ukorofi, sitaki shari. Lakini kwa sasa hivi wamenifundisha roho mbaya. Sasa hii roho mbaya wamenifundisha. Yaani ndio sawa kama sumu wamenipa kichupa kizima.
Wewe pale leo ulikuwa upo tayari hata kwa lolote, manake kama stakishari ukonga tu.
Hii pale ninapokwambia hivi, kimfano pale mama asingetokea, wewe mwenyewe mbona ungekuja kuamulia ugomvi wewe? Yule mimi yule ningempiga ile konzi moja zenye nywele zake ni fya, kabaki na kipara.
Maana leo nikakuta haui mnyonge.
Sijataka kuwa mnyonge kwa sababu walivyonifanyia mara kwanza nikatoka zangu huu mpaka kwa mama yangu. Sio siku pale nikaenda nikaongea na mama, hadi mama akaniambia wao wanapokuingilia wanakuona wewe mnyonge, wanakuingilia hapo sehemu sipo. Na mimi ni mtoto. Nikiambiwa yule pale ni mama yangu, wanapoingilia sipo. Hata mawe yapo kweli. Haiwezekani. Sasa siku tumeshaongea vile hivi na hivi. Kwa sababu gani unisubiri njiani? Ndio kitu kilichoniuma mimi roho. Kwa mimi kila siku nitakuwa sina uhuru wa kutembea. Nikitembea wamenisubiri njiani. Sasa siku moja nikutane na mamake, Mungu. Mungu hayupo, malaika wake wapo. Sitaki kuongea sana. Sababu wanificha tabia mbaya. Si ndio tena sina kuongea. Nitakachokiona chini yangu yule wanaanza kuongea yule mamake. Nachukua mjiwe. Wa mdomo nampa yule mama ti mjiwe. Ndio kunapoendea sasa.
Salama, unapenda sana ustaarabu. Unaenda sana kistaarabu, lakini sema wanakuforce wale.
Ndio hapo tunapoingia. Hakuna mtu anapenda ugomvi. Wapo ndio watu wa hivyo. Lakini mimi ugomvi kugombana gombana ovyo sipendi. Ila wale pale wanapenda kuniforce. Sasa yeye anapokuja kuniforce, mwambie hivi sasa hapa kafika. Yeye anajifanya mdomo anaongea sana Mzalamu yeye. Mimi sio Mzalamu. Ila nitakuwa pati ya Mzalamu. Tena nitamshinda hadi yeye Mzalamu tunapoendea. Sababu sio maisha mazuri.
Wanaongea.
Sio maisha wanaongea sana, anaongea sana. Yaani anaongea full futi na taarabu. Nikamwambia bye, ndo kaambia leo. Ongea unavyoongeaga, mbona uongei?
Mumeo ulishamwambia mambo kwamba Khadija mimi ananifuatilia na ananivizia njiani.
Nimemwambia na hivi leo bado tuhajarudi kazini. Akirudi kazini naambia, mwambie mwanamke wako mtajua mtakutana wapi, mtajua mnaongea wapi. Sitaki. Tutakapofikia vile jinsi alivyo yule bibi wako, tunapoendea Baba, bibi wako namkosa, mimi unanikosa tunapoendea.
Hiyo ulivyomwambia alisemaje labda siku ile ulipomwambia bwana amesema niachane na wewe?
Siku ile nilivyomwambia kanambia achana nao machizi. Nikamwelekeza vyote bwana, mimi pale walivyokuwa wengi nikafanya hivi nikasema kweli pale ni kama umejitetea, wale achana nao, wewe na mamake hawana akili. Ila watakaporudia tena kwa mara nyingine njio uniambie. Sasa leo ndo namsubiri leo.
Leo hii sasa.
Leo akirudi tu kazini nipo naye.
Mumeo vipi, unaona anamuunga mkono yule, anamuunga mkono Khadija au unavyoona kama anakuunga mkono wewe?
Anaanzaje kumunga mkono yule bibi? Yaani kunaanzaje yani? Yule bibi tu hataki kukubali matokeo, asikwambie mtu. Kitu kikishaishiwa, yani kuna target fulani ukifikia, mwanaume hata ukimloga na ndumba inakuwa inagoma. He? Yule sasa kashazoea kuloga na mamake, wameloga. Sasa hivi sasa zile ndumba zile yamegeuka majivu yale madawa. Ndio kunapoendea ndio hivyo, kakaa pale kupendwa, hapendwi yule bibi, ndio anajitafuta sababu mimi mara unikate utumbo, mara unifa. Jamani kweli analopoka.
Sema atakuwa anakukata pole pole, anakatakata anakatakata afu ndo anapaka chumvi au pilipili.
Mwambie analopoka sana bidada. Akae kwanza kwa ustaarabu, dada unanisikia? Ukae kwa ustaarabu bibi kizee. Usilopoke kupitiliza kupita kiasi. Mimi ni binadamu, wewe binadamu, hujui ya mbeleni yapoje. Utakapokuja kushtakiwa kufanya kitu kibaya, kumbe hujashiriki hata kitu kimoja pale, lakini unaenda zako jela. Ni nini sasa? Si ujinga huo, kisa nini mwanaume? Sasa hivi kubali yeji, nenda tu kijijini kaanze maisha huko Msanga. Maisha ambayo yanaendelea.
Okay. Tunapomalizia hapa mwisho, labda una maneno gani mengine unaweza kuyaongea hasa kwa ujumla kuhusiana?
Mimi kwa ujumla nataka niongee na wewe simu wangu tu. Nimpe tu kashda. Bidada unanisikia? Usizani kwamba oh, wewe nikikupata sitakuwekea mapilipili, sijui nitakupasua. Vidole vyangu shoga yangu vigusa huwezi. Yaani nakupa tu kiki huwezi. Na hiyo pia nyingine nimesahau cheniambia atanitafutia viwembe, yani chene chene uso. Yule ananionea donge kashakuwa mzee, bibi yule.
Yeye amesema konee hivyo.
Ana lolote hivi wewe mwenyewe pale hujatafsiri. Ananionea wivu. Kaona isura yangu hivi, hantoe macho yangu aka nikose kumwangalia Juma. Mwambie akae pembeni.
Ndivyo tunavyomaliza hivyo na Salama. Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.